Haendi mbio jahazi ila ni kwa tanga langu. Haendi mbio jahazi ila ni kwa tanga langu. Kipoa cha Mwokozi si ushindani cha Mungu. Ma tasiru sufun
Allah.
Ma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji na msikizi wa chaneli kupendwa ya Fikratul Muhibbi, chaneli ambayo inahusika na kuletea matangazo mbalimbali ya dini Islam. Na leo katika kipindi chako cha Faksusul Kaswaswa utapata nafasi ya kusikiliza sehemu ya tatu ya historia ya Al-Allama Asayid Hussein Ahmad Al-Badawi. Katika sehemu ya pili tuliishia pale ambapo Asayid Hussein Ahmad Al-Badawi alitoka katika nchi ya Zaire, yani Kongo, na kuja Kenya na mwaka 1990, ambapo leo ndo safari yetu inaanzia. Al-Habib Sayyid Hussein Ahmad Al-Badawi alirudi katika nchi ya Kenya na hapo akakutana na watu kutoka katika mji wa Lushoto, mkoa wa Tanga, Tanzania, wakimtaka aelekee huko kwa ajili ya kuipeleka dawa. Al-Habib Sayyid Hussein mnamo mwaka huo, mwaka 1990, aliondoka nchini Kenya na kuelekea maeneo ya Lushoto, Tanga, ambapo huko alipokelewa vyema kabisa na watu wa Lushoto na kukabidhiwa hekari 9.5 ya ardhi, ambapo hapo akaanzisha madrasa na kutengeneza msikiti. Kabla ya hapo Said Hussein alikuwa akikaa katika kijibanda kidogo, ambapo hapo ndio ilikuwa nyumbani kwake na hapo ndipo alipokifundishia. Al-Habib Said Hussein Ahmad Al-Badawi alitengeneza madrasa hapo, akatengeneza na workshop ili kuwasaidia wanafunzi wanapomaliza masomo yao basi wawe na fani mbalimbali kama vile useremala na udereva. Al-Habib Said Hussein alitengeneza mabweni kwa ajili ya wanafunzi wale wanaokaa bweni. Pamoja alitengeneza nasari pamoja na nyumba za walimu. Al-Habib alianzisha madrasa ya Khariji, yani day scholar, pamoja na boarders au boarding scholars, ambao wote hawa walikuwa wakisoma bure bila malipo yote. Al-Habib Said Hussein madrasa yake ilifanya matunda makubwa, kwani pia alikuwa akiandaa vijana kuelekea katika nchi za ughaibuni kama vile Hadhramut. Na miongoni mwa wanafunzi wake wa kwanza kuelekea Hadhramut ilikuwa ni Sheikh Abdullah Daud ambaye kwa sasa yuko mjini London, lakini pia na Sheikh Al-Ma'mun. Al-Habib Said Hussein amefundisha wanazuoni wakubwa na wachamungu mbalimbali kama vile Al-Allama Al-Arif Billah Al-Sheikh Al-Rahil Sharif Muhammad bin Sharif Said Al-Bidh, ambaye huyu alimfundisha Qur'ani mpaka akahitimu, lakini pia Al-Habib Said Hussein ndio alimfundisha masuala ya hati pamoja na mabadi zote, yani maanzilishi yote ya ilmu. Sharif Said Al-Bidh, baba yake na Sharif Muhammad Al-Bidh, alimpatia Sharif Hussein Ahmad Al-Badawi kiasi cha shilingi 40 kwa malipo ya kumsomesha mwanaye na kumhitimisha Qur'ani, ambao pesa hizi Al-Habib alizipokea kutoka kwa shangazi mtoto Khababa Fatima binti Habib Saleh Jamalul Laili. Al-Habib aliwafundisha wengi katika watoto wa ndugu zake pamoja na watoto wake. Alifanya juhudi kubwa sana kwa maeneo mbalimbali. Al-Habib Al-Allama Sayyid Hussein Ahmad Al-Badawi alifanya harakati kubwa sana sehemu zote alizopita. Al-Habib Said Hussein akiwa Kisiju, Dar es Salaam na Lushoto alipata kutoa wanafunzi mbalimbali makari al-Quran na wanazuoni mbalimbali kama vile Sheikh Al-Had Umar Kawambwa ambaye huyu ni baba wa Sheikh Walid bin Al-Had ambaye huyu kwa sasa ndio sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia Al-Habib Said Hussein Ahmad Al-Badawi alimfundisha Sheikh Adam bin Ahmad ambaye huyu ni baba wa Sheikh Mas'ud bin Adam Al-Fannan. Lakini pia ni shekhe wa Sheikh Abdul Khaliq Ali ambaye yuko Abu Dhabi. Pia Sheikh Ismail Muhammad mwanzilishi wa Firqatu Salam Dar es Salaam, Sheikh Abdullah Mzee, Sheikh Ahmed Khalil, Sheikh Hamad bin Ali, Sheikh Abubakar Mzee, Sheikh Abdullah bin Daud ambaye huyu yuko London. Lakini pia Al-Habib Said Hussein alizaa mafanani wakubwa sana katika ufundishaji wake. Miongoni mwa mafanani ambao aliwafundisha yeye Al-Habib Said Hussein ni akiwemo Sheikh Al-Ghalib bin Ali, Sheikh Mahfudh, Sheikh Umar Figisa na mashekh mbalimbali na Sheikh Abu Bakar. Lakini pia Said Hussein Ahmad Al-Badawi Hatuwezi kumsahau khadimu wake mkuu Sheikh Yusuf Yahya hafidhahullahu ta'ala. Alhabib Said Hussein Ahmad Al-Badawi alikuwa ni mtunzi wa mashairi wa ajabu sana, kwani alitunga mashairi mbalimbali ya Kiswahili na ya Kiarabu, lakini pia alikuwa na uwezo wa kuwafasiri mashairi ya Kiarabu katika wizani ule ule katika mashairi ya Kiswahili, yani akilitoa shairi la Kiarabu kwenda kwenye shairi la Kiswahili katika wizani ule ule, bahari ile ile, lakini pia katika mfumo wa kimashairi kwa sauti ile ile. Alhabib Said Hussein alitunga kitabu cha Nahau ambayo ilikuwa ni Sharh Jurumi. Pia alitunga kitabu cha fikihi, kitabu cha mabadi na kitabu cha adhkar ambacho hichi na vitabu vyote havijapata kutolewa. Lakini pia Alhabib alitunga kitabu chake cha mashairi ya Kiarabu na Kiswahili. Alhabib Said Hussein Ahmad Al-Badawi alikuwa ni sahibul makamu wa zama zake na alifanya kazi kubwa sana. Sahibul makamu huu aliupata baada au kutoka kwa ndugu yake mkubwa akiitwa Sharif Khitami, ambaye tulimsoma Sharif Khitami ni miongoni mwa walezi wake wakubwa baada ya kifo cha babake Sayyid Ahmad. Alhabib Said Hussein Ahmad Al-Badawi ndiye alimswalia Sharif Khitami kutokana na kuwa Sharif Khitami alihusia pindipo atakapokufa basi jeneza lake liswaliwe na Said Hussein, kama vile Sheikh Al-Arif Billah Sheikh Muhammad bin Sharif Said Al-Bidhi alivyohusia hivyo. Alhabib Said Hussein alifundisha kote huko, lakini bila malipo yote, na Mwenyezi Mungu alimpa karama ya al-muwafaqa kama tulivyosoma kwa Sheikh Sharif alivyompatia jina Sharif Hussein la al-muwafaqa. Sheikh As-Sayyid Ahdal alimpatia jina Said Hussein Ahmad Al-Badawi la al-Muwafaqa kutokana na kuwa Al-Habib alikuwa akiwafikiwa na kila jambo. Na haya alikuja kuthibiti. Al-Habib Said Hussein aliweza kuhiji hija zaidi ya 30, na hija zote hizi asema hakuwahi kutoa pesa yake, na hija yake ya mwisho ilikuwa ni mwaka 2014. Al-Habib Said Hussein alipata kufundisha sehemu mbalimbali kwa wakati mbalimbali. Mfano, Dar es Salaam alifundisha mnamo kwa takriban miaka 12, Unguja mwaka mmoja, Uganda miaka 17, Sudani miezi kadhaa, ambao huku walikaa katika kambi ya Rijaf. Lakini pia Zaire miaka 8, Lushoto miaka 30. Al-Habib Said Hussein alikuwa na ndoto mbalimbali za kuzifanya ambazo Allah hajamtilia taufiki. Miongoni mwao ni kufungua Teachers Training College, yani chuo cha kuwafundisha walimu namna ya kufundisha, lakini pia chuo cha dini ambacho chuo hichi kitamfanya mwanafunzi akipata cheti kitambulikanike serikalini na katika taasisi mbalimbali. Al-Habib mwisho mwisho wa zama zake alipata kuasisi Madrasatu Yombo Al-Badawi ambayo hii iko Yombo, Dar es Salaam. Al-Habib Said Hussein Ahmad Al-Badawi alifanya kazi kubwa sana katika kuwafikiria watu, lakini katika kuwalingania watu wa sehemu mbalimbali. Hata maneno ya Sheikh Ali Zainul Abidin Al-Jufri alisema, bwana mkubwa huyu amefanya kazi kubwa ingawa hafahamiki. Al-Habib Said Hussein Ahmad Al-Badawi aliamua kutokana na kuwa alishakuwa amechoka agure na kwenda Madina kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisubiri hatima yake. Basi akawaendea mabwana wakubwa akiwemo Al-Habib Umar bin Sumait, Sharif Taha Al-Haddad, lakini pia Al-Habib Sharif Karama wa Kariakoo Nairobi, kuwataka ushauri, na wote hao hawakumjibu chochote isipokuwa Said Umar bin Sumait akamwambia, Madina ina mwenyewe, basi muombe mwenyewe. Al-Habib Said Hussein akafanya harakati zote za makaratasi ili aweze kwenda katika mji wa Madina. Al-Habib karatasi zake zilishuka na bwana mmoja ambaye akasema, jana nilimwota Mtume akiniambia huyo bwana hana nafasi ya kuingia Madina, yani Hussein, kwa sababu huko aliko watu wananufaika naye zaidi, na akija huko atanufaika yeye peke yake. Je, bora ni ripi? Hapo Al-Habib Hussein akaghairisha safari yake ya kwenda Madina. Al-Habib Said Hussein alishikwa na maradhi mbalimbali ikiwemo diabetes, yani kisukari, jambo ambalo lilimpelekea kukatwa kidole chake na mwisho alikatwa mguu na akadhoofika. Ikawa yeye Habib Hussein ni mtu wa kitandani, yani lazimul firash. Al-Habib Said Hussein akapatwa na maradhi ya baridi kuu upande wa kulia, jambo ambalo lilimfanya yeye awe ni mtu wa kitandani. Mnamo mwaka 1442 mfungo 9 Jamadul Akhir tarehe 27 siku ya Jumatano kwa tarehe ya Hijiria, bwana mkubwa huyu Said Hussein alifariki dunia sawa na tarehe 10 ya mwezi wa pili mwaka 2021 na kulazwa katika maziara ya Rangoni Lamu, ambapo hapo alizikwa wazee wake wakubwa. Al-Habib Said Hussein Ahmad Al-Badawi Aliswaliwa katika Masjid Riyadh baada ya salati dhuhuri, na jeneza lake lilisaliwa na mdogo wake Alhabib Said Ahmad bin Said Ahmad Albadawi mwenye baba, ambaye kwa sasa ndio Chief Kadhi, ndio kiongozi ama mkuu wa fatwa katika nchi ya Kenya. Alhabib Said Ahmad Ahmad Albadawi alifanya harakati kubwa ambazo katu haziwezi kuelezeka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe siri za mabwana hawa. Miongoni mwa karama kubwa aliyokuwa nayo Alhabib Said Hussein, Alhabib alikuwa ni kipenzi wa watu. Alikuwa yeye anawapenda watu na watu akimpenda. Hata mmoja wa watu alikuwa akisikika akisema, Alhabib Said Hussein jinsi alivyokuwa akiwapenda watu, kana kwamba kila mtu anaona Habib Hussein anampenda yeye zaidi kuliko mtu mwingine. Huyu ndo alikuwa Alhabib Said Sharif Hussein Ahmad Albadawi. Tunajifunza mengi kupitia kisa cha bwana mkubwa huyu kwamba ucha Mungu ni dira kubwa sana kwa kila Muislamu. Mwenyezi Mungu atupe siri za mabwana hawa. Ikiwa kuna sehemu tumekosea katika historia hii, sio makusudio yetu, na tunakubali kukosolewa. Namba zetu ni 0658188355. Lakini ikiwa tumepatia, basi ni kutokana na utukufu wa mabwana hawa na ndio makusudio yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe siri zao. Na huu ndio mwisho wa historia la Allama Said Hussein Ahmad Al-Badawi. Na katika halaka inayofuatia ama kipindi kinachofuatia, tutakuletea historia ya mwanazuoni wa Afrika Mashariki Sheikh Muhammad bin Sheikh Khamis bin Sheikh Kombo Al-Kamadi, Sheikh Muhammad Ayub. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.